Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Usulu Sunnati Limam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullahu taala, na bado tunaangalia dalili ambazo zinajulisha kwamba kuna adhabu ya kabri. Adhabu ya kabri ipo, tumesoma hadithi jana mpaka hii hadithi ambayo alionyesha Mtume sala sallam kwamba mja mwema ataweza kutamka kusema kwamba atashuhudia, ataulizwa, hata utapoulizwa wote majibu yote, maana ataweza kuyajibu yote, lakini mtu ambaye ni mnafiki au ni kafiri, yeye atasema ha la adri, la ha la adri. Na atapouliza ma taqul fi hadha ar-rajul, yani atakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atasema aqulu kama yaqulu nnas, niwasikia watu nitasema kama hivyo watu wanavyosikia wanasema tu. Akasema atapigwa kwa dharba moja katika kwa didi kwa nyundo ya chuma, na atapiga ukelele ambao utasikika na kila mtu na kila kiumbe isipokuwa binadamu na majini, wao hataweza kusikia. Leo tunaisoma hadithi inayofuatilia hizo, inaendelea na anasema rawa Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 1071. Waqala, amesema hasanun gharib, hadithi hasan ni gharib. Wa hasanahu Albani, na akifanya hii hasan Imam Albani, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha qubira almayit, anapotiwa kaburini maiti, atahu malakani, basi watamjia malaika wawili, aswadani arzaqani, weusi tena wenye macho ya rangi ya kijani ya blue ya kijani, rangi ya kijani. Yuqalu wanaitwa, yuqalu ahaduhuma li ahadihima, anaitwa mmoja wa malaika wao wawili almunkar, anaitwa Munkar, wal akhar, na mwingine anaitwa Nakir, na Munkar wa Nakir yao. Fayaqulani, basi watasema malaika wawili hao kumwambia yule mtu alomjia maiti yule, ma kunta taqulu fi hadha arrajul, ulikuwa unasema nini wewe kuhusu huyu mtu huyo? Fayaqul, anasema ma kana yaqul, atasema ma kana yaqul huwa Abdullah, basi atasema yale ambayo alikuwa anasema kule duniani, atasema huwa Abdullah, yeye ni mja wa Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad yeye ni mja wake na ni mtume wake. Fayaqulani, basi watasema wale malaika wawili kumwambia, qad kunna ta'lam na'lam annaka taqulu hadha, sisi tulikuwa tunajua kwamba wewe utasema hivi. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi, kisha anatanuliwa yeye kaburi lake litapanuliwa sabiina dhiraa, ziraa 70 fi 70 kwa 70, yani upana na urefu za 70 70 kote kote. Thumma yunawwaru lahu fihi, kisha tatiliwa nuru yeye katika kaburi lake hilo. Thumma yuqalu lahu, kisha ataambiwa yeye nam, lala. Fayaqul, basi atasema arji'i ila ahli fa ukhbiruhum, nataka nirudi kwa watu wangu nikawape habari haya niliyopata huko. Fayaqulani, watasema malaika wale, nam, lala, kanaumata al-arus, kama usingizi wa mtu mwenye bwana harusi aliyeoa, maana yake alikuwa aliyeoa, kama usingizi wa mwenye harusi, mtu aliyeoa siku ile ile, lala usingizi huo. Subhanallah. Alladhi, ambaye anasema la yuqidhuhu illa ahabbu ahlihi, mtu wa harusi ambaye hakuna kitachomwamsha isipokuwa watu wake wanaompenda, yani mkewe anayempenda sasa ndo atamwamsha, ila hii kwake anayependa zaidi kwake ndo atamwamsha. Hata yabathuhu Allahu fi madhajihi dhalik, mpaka atapomfufua Allah katika sehemu yake hiyo ambayo ilikuwa nzuri kabisa alioonyeshwa hapo, kaambiwa halali kwanza. Wa in kana munafiqan, ama ikiwa atakuwa huyu mtu mnafiki, qal, basi atasema sami'tu an-nasa yaqulun, yani atapoulizwa ma taqul fi hadha ar-rajul, unasema nini kuhusu huyu mtu, yani atakusudia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atasema sami'tu an-nasa yaqulun, nimewasikia watu wanasema, faqultu mithlahu, basi mimi nikasema mfano maneno hayo. La adri, sijui.
Fayaqulani, basi watasema wale malaika, kad kunna na'lam, hakika sisi tulikuwa tunajua, annaka taqulu hadha, wewe utasema maneno haya. Fayuqalu lil ardhi, basi itaambiwa ardhi pale, iltami alaihi, jibane kwake yeye. Ile ardhi itaambiwa ijikunje kabisa, ijibane kwa huyu mtu. Basi anasema fataltaqimu alaihi, basi itajibana kabisa, itambana yeye. Fatakhtalifu fiha adhla'uhu, bafu mbavu zake zitakhtalifiana, za huku zitakwenda huku, huku zitakwenda huku, kutokana na bana na ardhi ile. Nasallallahu salama wal afia. Fala yazalu fiha mu'adhaban, basi hatoacha kuwa yeye katika ardhi anaadhibiwa, hata yabathuhu Allahu, mpaka atapomfufua Allah, min madjaihi dhalika, katika makazi yake yale ya motoni pale. Hapo atakuwa anaadhibiwa kabrini hapo. Hiyo bwana inathibitisha adhabu za kaburi kwamba zipo bado. Kwa hiyo ndio hadithi ya mwisho kwamba tunaisoma leo, inaelezea, inaitoa ule shahidi kuonesha kwamba kuna adhabu za kabri zipo, na hizi hadithi zote tunazosoma zinaonyesha kwamba zipo adhabu za kabri na watu watapata mtihani, tutakwenda kupata mtihani, Allah atuhifadhi katika kabri. Na Mtume swalla sallam kasema, alipita katika kabri siku moja, akasema makaburi mawili alikuwa, akasema inna haulai, hakika hawa mawili hawa, hadhani la yuadhabani, wanaadhibiwa wawili hawa, ma yuadhabani min kabir, na wala hawaadhibishwa kutokana na madhambi makubwa hawa, wanaadhibishwa makaburini mwao kwa madhambi madogo. Kana ahaduhum la, anasemekana la yatanazzahu min albaul, alikuwa hajisafishi na mkojo, maana yake mkojo na kojoo unamrukia kwenye mwili wake, yeye hajisafishi, hajiepushi, rasha rasha za mkojo zinamrukia tu, asimama. Na wapili anasema kana yamshi bin namim, alikuwa anakwenda kwa sababu ya namima. Namima ni kufitinisha watu, maana yake anachukua maneno huko anapeleka kule, kule anapeleka huko, anagombanisha watu, alikuwa kazi yake hiyo tu. Kwa hiyo hizi ni moja, kwanza kutokujisafisha na mkojo, ukaona kojoa watu wanajikundia kwenye nguo yako, katika mwili wako, ni sababu katika asbabu za kupata adhabu ndani ya kabri. Vile vile kuchukua maneno ya fitna, kuchukua huku kupeleka kule, kuchonganisha watu, hii ni adhabu vile vile, sababu ya kufanya wewe ukaadhibiwe katika kabri lako. Tujihadhari na masuala ambayo watupatia yatusababishia adhabu za kabri kabla ya kufika akhira. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutakuja kusoma katika darasa ijayo al-imanu bishafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuamini uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadha wabillahi tawfiq.